Kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika Yanga dhidi ya AL HILAL ya pale nchini Sudan. Leo tukasema sio kesi, acha tuje kupiga story na mashabiki wa Young African, na hapa tupo katika tawi hili la Mbagala Kipati. Lengo ni nini? Hii ni kamati ambayo ipo rasmi kabisa, ni kama maandalizi ya kuelekea katika mchezo huo kwenda kumwangamiza AL HILAL kwa namna moja ama nyingine. Nyuma yangu nipo na mashabiki wa Young African hapa, wanafanya vile ambavyo wao wanavyofanya kuelekea katika mchezo kuu, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Tuzungumze nao, nini mipango mikakati kuelekea katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, yapi ambayo walioweza kujipanga, AL HILAL wanamtazama vipi kwa jicho la tatu? Inki Media pamoja na Nyundo TV tupo barabara kabisa kukuletea taarifa zile ambazo zinazojiri. Njoo tujumuike yale ambayo yanayozungumzwa hapa na ndio yale ambayo tutakaenda kuyafanyia kiutafiti na kiutaalam zaidi kuelekea katika mchezo wa AL HILAL dhidi ya Young African katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Karibu tuwe sote mpaka pale tamati ya matangazo haya ambapo yatapokuwa yamemalizika kutoka hapa viunga hivi vya Mbagala Kipati. Karibu sana tuwe sote mpaka pale baadaye tutakapomaliza. Tazama, hao ni mashabiki wa Young African wakiwa bado wanafanya zile hamasa kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Hawa ni viongozi pamoja na mashabiki wamekaa hapa ni kufanya kikao kuelekea katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Yapi ambayo wanaoenda kuyazungumza hapa ni kubwa kuliko ni kuhusiana na maandalizi kuweka kamati kwenda kumwangamiza AL HILAL kwa namna moja ama nyingine. Watu wakiwa ni wengi wamedamshi hapa na wanafurahi kile ambacho wanacho wao kifahamu. Tunahitaji kufahamu kiundani zaidi. Hawa ni mashabiki wa Young African na kama unavyoona bango lao linajidhihirisha kabisa, wapo ni Mbagala Kipati na hawa ni mashabiki wa Young African. Nazungumza na msemaji wa tawi atuambie kinaga ubaga nini ambacho wao walichokiandaa kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Ndugu, habari za uzima?
Bana nzuri, habari za kazi.
Kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Uwesu Said Salim. Kwa jina lingine ni Sakuyuga, Sakuyuga tu.
Kwa nini?
Bugatti, ni Bugatti huyo wa tawi la Yanga Mbagala Kipati.
Mnaelekea kucheza na AL HILAL katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Nini taswira yako hapo mbele? Kuna haja ya kuweza kuvuka katika hatua hii?
Sahihi kabisa. Yaani nia tunayo, uwezo tunao na nguvu tunazo. Lazima tuwapige
kwa hali yoyote ile.
Kwa hali yoyote ile, iwe jua iwe mvua.
Na naona Yanga mmejipanga kuweza kumwangamiza AL HILAL, labda kipi ambacho labda mnajivunia kuwepo kwa kipindi hiki cha klabu ya Young Africans?
Tuna uongozi bora, tuna wachezaji bora, tuna mashabiki bora, wanachama bora. Kila kitu ni bora zaidi ndani ya Yanga Afrika.
Anayekutazama hivi sasa pale anahitaji kufahamu kwa upana zaidi hichi kikao kinachoendelea hapa ni yapi? Ni maandalizi kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya AL HILAL. Mnafanya fanya vipi? Hii ni hamasa.
Sahihi kabisa, hii ni hamasa kwa sababu tunataka tukaujaze uwanja wa Taifa. Ule uwanja ikiwezekana watu wapande juu kule mpaka waanguke, kwa sababu hali itakuwa inatisha sana ndani ya Benjamin Mkapa Lupaso pale.
Kwa hiyo mnataka muje na staili mpya kwenda kupindua matokeo kama vile klabu ya Simba walivyokuwa wanafanya, kwa sababu kujaza uwanja ni klabu ya Simba, wao wameshazoea kujaza uwanja. Kwa hiyo mnataka muje kuipindua ile historia ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi kujaza uwanja.
Si kupindua tu, bali itamomonyoka. Yani si kupindua, itamomonyoka kama gorofa inaweza likawa kama seruji iliyokuwa ya ajabu ajabu inazunguka mpaka ikamwagika kabisa. Kitu tunataka kukifanya mwaka huu, yani hakijawahi kutokea.
Huyu ni afisa habari wa tawi hili la Mbagala Kipati, amezungumza kwamba wao wanataka waipindue ile dhama ambayo walikuwa wanajua kwamba mashabiki wa Simba ndio wanaoujaza uwanja Benjamin William Mkapa. Sasa hawa wanasema kwamba wanataka kuja kupindua ile historia ambao wengi walikuwa wanafahamu kwamba mashabiki wa Simba ndio pekee wanaoujaza uwanja. Mengi ameyazungumza, lakini hapa nipo ni afisa habari wa tawi hili la Mbagala Kipati, ameyazungumza mengi kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika Yanga dhidi ya AL HILAL katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Hapa nipo na wadau wengine, nipo na ndugu yangu hapa mshabiki wa Young African. Ndugu, habari za uzima?
Habari safi kabisa.
Tutazame kamera kule ili wakuone wanaokutazama.
Sawa sawa.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Kayamba Pascal aka Ugali.
Kwa nini umejiita Ugali?
Ugali, ugali.
Kwa nini umejiita Ugali?
Ukoo, nickname ya ukoo. Nickname ya ukoo.
Ah, kwa hiyo hili ni jina la ukoo.
Ya.
Sasa jina la ukoo, kwa nini mmejiita Ugali? Haina maana yote.
Ah, ina maana kwenye ukoo wetu ugali, yani mimi ni Msukuma. Ni watu ambao tunapenda ugali.
Basi nishakuelewa. Mnaelekea katika mchuano ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya AL HILAL. Mchezo kwanza unaotazama vipi?
Ah, mchezo utakuwa mzuri sana kwa sababu kwanza Yanga imejiandaa vizuri tofauti na kipindi ambacho tulikuwa tunatia maji tia maji.
Mnaungaunga.
Sasa hivi Yanga ni Yanga ukweli. Yanga ni ya robo ya nusu fainali.
Mnaelekea kucheza na AL HILAL miongoni mwa timu ambazo ngumu inatoka pale nchini Sudan. We kama shabiki wa Young African unategemea kupata magoli mangapi?
Almost tumejipanga kabisa chini, si chini ya magoli 3.
Magoli 3. Unaweza kutuambia kwamba hayo magoli anaenda kushinda nani na nani?
Mayele ana magoli 2, Fei Toto na goli 1.
Kwa hiyo Mayele bado ataendelea kuwafana vibaya.
Vibaya mno.
Unawaambia nini mashabiki ambao mpaka hivi sasa bado hawajakata tiketi?
Yaani nawashauri mashabiki wakate tiketi kwa sababu hiyo ni sikukuu. Kwanza tunaianza kesho kwa Ruvu Shooting. Ni sherehe ndogo, sherehe kubwa tarehe 8.
Kwa hiyo wanataka kuambia kesho mnafagia uwanja.
Kesho tunafagia uwanja kwa ajili ya tarehe 8.
Hawa ni mashabiki wa Yanga African wanasema kwamba kesho wao wanaenda kufagia uwanja kuelekea katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Tupo na wanachama wengi hapa, tunazungumza nao kidogo. Ndugu, habari?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Dominiki Matias Kigomba.
Ndio.
Ni mdau mkubwa na ni mwanachama wa tawi la Mbagala Kipati.
Mnaelekea kucheza na AL HILAL ya pale Sudan. Wewe kama mwanachama wa klabu ya Young African unautazama vipi huu mchezo?
Huu mchezo kiukweli utakuwa mgumu, lakini sisi kama Young African tumejipanga. Tumejipanga kwa ajili ya kushinda mechi hiyo. Tunaingia kibabe.
Mnaingia kibabe.
Yaani iwe jua, iwe mvua. Sisi lazima tusonge mbele. Na soma nusu fainali tunatimba.
Kwa hiyo mnataka muingie nusu fainali.
Ya, tunataka tuingie nusu fainali. Yaani na kombe lenyewe kwa sababu Tanzania hatuna kombe lile, tunaweza tukawa Young Africa ndio tutakuwa wa kwanza kulileta ile kombe hapa Tanzania.
Wananchi! Hii jeuri mnaitoa wapi mashabiki na wanachama wa Young Africans?
Hii jeuri tunaitoa wapi? Hii jeuri yetu sisi ni kwa sababu tuna uongozi bora, tuna vijana imara ambao tumewasajili, tumesajili wachezaji wenye viwango vya juu, kwa sababu ukimzungumzia mchezaji kama Aziz Ki, mchezaji yule ni MVP wa Ivory Coast. Kwa hiyo sisi hatuna shaka, wanasema AL HILAL wana mchezaji wamemtoa Ivory Coast, lakini mchezaji yule hajawa MVP, Aziz Ki ndio MVP wa pale. Kwa hiyo sisi hatuna shaka nao, Ibenge tunamchinja.
Kwa hiyo unaweza kuwaambia wanachama mnashinda magoli mangapi?
Sisi kwa kweli, kiukweli tunataka yasipungue 3.
Matatu.
3-0, hatutaki wapate chochote hapo. 3 nyoya.
Lakini AL HILAL ni miongoni mwa vilabu vigumu mkienda kule kwao nchini Sudan.
Sisi hatuna shaka na hilo kwa sababu kwanza tuna wachezaji wenye experience. Ukizungumzia wachezaji wenye experience, kwa mfano kuna Khalid Aucho, daktari wa kusoma mchezo. Tuna mtu anaitwa Yani Kibanga la Litombo amecheza pale Morocco. Sasa wachezaji kama hao hatuwezi kuogopa wachezaji wa AL HILAL ambao kwa sasa timu yao ni unga unga mwana, wanajitafuta ili wapate timu. Sisi tuna timu tayari.
Mna timu bora.
Kwa hiyo Hatuwezi, tuna timu bora Afrika hii na kati, tuna timu bora sisi Young Africa.
Timu yenu sio ya kuungaunga.
Unbeaten mechi sasa hivi tuna mechi zaidi ya 42, hatujafungwa na mtu yoyote. Kwa hiyo hatuna shaka na hilo.
Kwamba mko vizuri.
Sisi tuko vizuri, tunaikimbizia rekodi ya Arsenal kuvunja rekodi ile.
Huyu ni shabiki wa Young African, yeye anasema kwamba wao wanataka kuivunja ile record ya klabu ya Arsenal kutoka pale London, kwamba wao hawajawahi kufungwa. Kwa hiyo na Young African na wao pia wanataka kuivunja ile record kuelekea katika michuano mbalimbali. Na ukumbuke kwamba hii ni michezo ya 41 katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi ya NBC Premier League. Yanga hajafungwa hata mchezo mmoja. Ukienda kujumuisha na ule mchezo wa klabu bingwa barani Afrika aliyemfunga Zalani magoli 9, unakuwa ni miongoni mwa michezo ya 42. Yanga wao wanataka kuiendeleza ule ubabe wao ambao hawajawahi kufungwa. Mimi ni mpekuzi.com, kazi yangu ni moja tu, kukusogezea habari popote pale ulipo. Wanaimba nyimbo ya Mayele, huyu ndiye mwangamizi wa kikosi cha Young African, na wanasema siku zote Kwenye safari yoyote ile, basi hakika mwanamama lazima awepo. Hizi ni shangwe na shamra shamra ambazo wao wanazoshangilia hapo. Naomba kidogo tunyamaze ili tuweze kuzungumza na mashabiki wa Young African. Siku zote wanasema kwamba mwanaume ambaye mwanamama ametoka katika ubavu wa mwanaume, na hata kwenye vilabu hivi viwili vya hapa nchini Tanzania, Young African imeanzishwa mwaka 1935. Baada ya hapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi na wao wametoka ubavu wa kushoto. Sina maana kwamba klabu ya Simba ni wanawake, nieleweke vizuri hapa, niweke vizuri hapa, nisije nikashtakiwa na wenye mamlaka yao husika. Hapa nipo na mwanadada atatuambia anaitwa nani na hii klabu ya Young African alianza kuishabikia mwaka gani? Ndugu, habari?
Naitwa Alice Mnyone.
Habari yako?
Salama za kwako.
Mbona kama una pressure?
Hapana, ni furaha tu.
Hii furaha inatokana na nini?
Yaani furaha inatokana na maandalizi motomoto tuliojiandaa kuelekea mechi yetu ya tarehe 8.
Tuende kwenye jina lako. Jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Alice Barabara.
Halisi?
Alice Barabara.
Wewe ni shabiki wa Young Africans?
Yes.
Umeanza kuishabikia klabu ya Young Africans muda gani mpaka hii leo?
Muda mrefu sana, kama sasa hivi miaka 10.
Miaka 10.
Eh.
Mchezaji gani wa Young African ambaye wewe unamkubali? Yaani huyo bila huyo ujisikii vizuri?
Wengi wengi wengi, Wao sijisikii vizuri, lakini sana sana Mayele, Mweka.
Mmoja wapo. Na kwa nini Mayele? Mayele?
Mayele ni mchezaji ambaye ananivutia zaidi kwa sababu kwanza ufungaji wake, magoli yake. Yani akiwepo kwenye mechi ya SA huwa anajisikia kuna ushindi ndani.
Una mtoto wa kike?
Hapana, na watoto Sina wa kike.
Una mtoto wa kike? Una mdogo wa kike?
Hapana, na mtoto wa kiume, na watoto wa kiume.
Hata dada yako, kaka yako hawana watoto wa kike?
Hapa dadangu pia ana watoto wa kike.
Ah, okay, basi sawa. Lakini maana yangu ni kwamba kama kungelikuwa na mtoto wa kike basi ungemwezesha Mayele.
Labda wajao.
Ili tuwe na kizazi cha kina Mayele.
Wachezaji kina Mayele.
Ili waende kutusaidia kwenye kikosi cha timu ya taifa, Taifa Stars.
Nimelichukua hilo, labda kizazi kijacho.
Shabiki wa Young African yeye amesema kwamba wao wapo radhi kabisa kumfana vibaya kwenye kikosi cha Young African dhidi ya AL HILAL.